Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
So tunamshukuru Mungu kwa hii rehema na neema ambayo ametupatia, na zaidi ya yote huu ni msukumo ambao Mungu ametupatia kutoka kwa mandugu sehemu za Tanzania kuhusiana na hili somo, na naamini ni Mungu amependezwa somo hili liingie ndani ya mioyo yao na pia liingie ndani ya mioyo yetu, waone hitaji la somo hili. So tunaangalia kuhusiana na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Acha tuamini, tuombe. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa rehema na neema ya kipekee Bwana katika somo hili. Lisiwe somo tu Bwana, lakini wacha liwe somo ambalo watu kupitia Roho yako Mtakatifu Bwana, ambao hawajapata Roho Mtakatifu akapate kupokea Roho Mtakatifu Bwana. Wacha liwe somo la imani katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tazama Bwana, umeweka moyo wa hitaji kwa ndugu zetu wa Tanzania Bwana, walio mahali pale, Abraham Mabanda na mkewe na wengine wote Bwana, wakiona hitaji Bwana la somo hili Bwana la ubatizo wa Roho Mtakatifu Mungu, si kwa sababu Bwana shirika hili Bwana lina uwezo ama lina chochote kile, lakini Bwana kwa ajili tu ya neema yako Bwana, tunaomba tu rehema zako Bwana upate kutuongoza ili kila aliye mahali pale na kila aliye mahali hapa, kila atakayefungua Bwana mtandaoni Bwana kusikia neno lako Bwana Mungu, tunaomba Bwana akapate kupokea Roho Mtakatifu, na wale tayari wamepokea Roho Mtakatifu wasaidie na utusaidie Bwana tuzidi kuelewa zaidi na zaidi Bwana, ili Bwana kile ambacho kimeandikwa tusiende kinyume nacho, na tuzidi Bwana kuwa na imani ya kile ambacho tumepewa kupitia toba na imani katika Kristo Yesu. Mungu asante kwa muda huu, na ni kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amen. Asante. So ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwanza kabisa yafaa mwanadamu aelewe, mimi nawe yafaa tuelewe kwamba ubatizo kwanza ni nini. Inaanzia hapo. Ubatizo kwanza ni nini? Ubatizo inamaanisha kuzamishwa. Ubatizo inamaanisha kuzamishwa. Aidha kama ni kuzamishwa kwa maji mengi itaitwa ubatizo wa maji, kama ni kubatizwa kwa moto ama kuzamishwa katika ziwa la moto kama lile somo tuliloliangalia huko awali ya ubatizo wa moto, ambao ni mwanadamu ambaye hajaamini injili ya Yesu Kristo, alafu jina lake halipatikani katika kitabu cha mwanakondoo cha uzima cha Yesu Kristo, alafu Yesu anaamuru kwamba mtu huyu atupwe katika ziwa la moto. Kupitia amri ya Yesu Kristo aliyekaa katika kiti cha hukumu, huyu mtu akitupwa katika lile ziwa ni sawa na anazamishwa. Anazamishwa katika lile ziwa, ni ubatizo huo. So tutaangalia pia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa ubatizo wa moto, vile tumeelewa kwamba na ubatizo wa maji kwamba ni kuzamishwa kwa maji, kiashiria kufa na kuzikwa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo unapotolewa juu. Pia tukielewa sasa ubatizo wa Roho Mtakatifu, tutaelewa ni Roho Mtakatifu anazamishwa na Yesu Kristo ndani ya moyo wa mwanadamu. So mtaelewa kwamba yuko anayebatiza na Roho Mtakatifu, kama vile kulikuwa yule ambaye anabatiza kwa maji ambao ni Yohana, anakuzamisha kwa maji, ananizamisha kwa maji wakati huo, alafu anakuinua juu, ananiinua juu. Sasa kunaye ambaye anaitwa Yesu Kristo pia, ambaye kazi yake ni kutuzamisha, kutubatiza kwa Roho Mtakatifu. Inamaanisha Kristo amepewa mamlaka na Mungu ya kumzamisha Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. So natumai tumeelewa jina ubatizo inamaanisha kuzamishwa, na Roho Mtakatifu ni sehemu ya uhai ndani ya Mungu, ni ile sehemu ya uhai ndani ya Mungu, ama maandiko mengine yanaeleza the Spirit of God. Inamaanisha ile sehemu ya uhai, ile roho ya Mungu anaiweka ndani ya mwanadamu, the living part, the The living part ya Mungu, ile iko ndani yake, ile inafanya Mungu aitwe Mungu, ile inafanya Mungu aitwe Mungu aliye hai. Hiyo sehemu ya ndani inaitwa roho ya Mungu, na ikitoka kwake Mungu akiweka kwa mwanadamu kupitia Kristo Yesu, ikiwekwa inaitwa Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu. Ili tutaliangalia kwanza kwa wepesi roho ya Mungu, Roho wa Mungu. Tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 13. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 13.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 13.
Naam.
Tunajua kwamba twakaa ndani yake na yeye ndani yetu, kwa sababu ametupatia sisi sehemu ya Roho wake.
Rejelea tena tafadhali.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 13. Tunajua ya kwamba twakaa ndani yake na yeye ndani yetu, kwa sababu ametupatia sisi sehemu ya Roho wake.
Ya Mungu ametupatia sisi sehemu ya Roho wake. Kisoma Biblia ya Kimombo inasema, "Hereby know we that we dwell in him and he in us, because he has given us of his spirit." Ametupatia ile sehemu ya roho yake, ametupatia sisi. So mpaka hapo tumeelewa mambo mawili kwamba tumeona ubatizo ni kuzamishwa na tumeona Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ni ile sehemu ya uhai, sehemu ya roho iliyo ndani ya Mungu ndo anatuganyia sisi. So tukiangalia ni kuzamishwa kwa ile sehemu iliyo ndani ya Roho wa Mungu inaingia ndani ya mwanadamu. Hiyo ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. So acha tuangalie Wakorintho wa kwanza. Neno hili si geni kuhusiana na ubatizo wa Roho. Sehemu ya Mungu, sehemu ya Roho ya Mungu inapozama katika mioyo yetu kupitia Yesu Kristo. Tuangalie Wakorintho wa kwanza 12 mstari wake ni wa 13.
Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 13. Kwa maana katika Roho mmoja wote tulibatizwa katika mwili mmoja.
Ya, rejelea tena tafadhali.
Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 13. Kwa maana katika Roho mmoja
Kwa maana katika roho mmoja, inaongea kuhusiana na roho, imeandikwa na herufi kubwa, katika roho, roho yule wa Mungu, katika roho mmoja
wote tulibatizwa katika mwili mmoja.
wote tulibatizwa katika mwili mmoja. So inaongea kuhusiana na roho, alafu inaongea kuhusiana na ubatizo katika mwili mmoja. So tunaona hapo kuna neno ambalo limetumika kwa kichwa ambacho Mungu ametupatia kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunaona kichwa chetu kinatokana, kichwa cha Mungu kinatokana na andiko hilo kwamba tunabatizwa kwa roho mmoja. So tunaona neno ubatizo wa Roho, yani sehemu ya roho iliyo ndani ya Mungu. Mungu kwa uwezo wa Yesu Kristo anatupatia sisi, anaiweka ndani yetu, inazamishwa ndani ya mwanadamu. Baada ya kutambua dhambi zake, kugeuka kwa dhambi zake, kupata huzuni ya kiungu, kutubu hizo dhambi, dhambi kuondolewa, kupua imani, alafu hiyo roho sasa inazamishwa ndani ya moyo wake, inazamishwa ndani ya mwili wake, inazamishwa katika sehemu yake ya undani. Hiyo inasemekana kwamba ame experience ama amepitia ubatizo wa Roho. So neno hilo liko wakfu kwa maandiko. Tukiangalia sasa Mathayo 3 mstari wa 11.
Mathayo Mtakatifu 3 mstari wa 11. Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini nyuma yangu anakuja yeye aliye na uwezo kuliko mimi, ambaye sistahili hata kuchukua viatu vyake.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Ya Yohana anaeleza kuhusiana na ubatizo wake. Ubatizo wake ulikuwa wa maji baada ya mtu kukiri dhambi zake, baada ya mtu kutambua dhambi zao, kukiri dhambi zao, kugeuka kutoka kwa dhambi zao, walikuwa wanaenda kwa Yohana. Yohana anawazamisha, anawabatiza kwa maji, anawaweka chini, ikiashiria kwamba kufa pamoja na Yesu Kristo, kuzikwa pamoja na Yesu Kristo, na anawaleta juu, ikiashiria kufuka pamoja na Yesu Kristo. Alafu anawaambia muaminini Yesu Kristo, hilo tendo mumelipokea kwa imani linaenda kukamilika pale msalabani kwa kuamini ile kazi ya Yesu Kristo. Alafu dhambi zinatolewa, wanapokea Roho Mtakatifu. So Yohana alikuwa anahubiri ubatizo wa toba, lakini anasema kunaye ambaye alikuwa anakuja nyuma yake. Baada ya Yohana, Yesu anakuja mbele yake. So Yohana anasema nawabatiza kwa maji, lakini kunaye ambaye pia anakuja. Yohana amekuja akibatiza kwa maji, lakini anasema kunaye ambaye anakuja, ambaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tuliangalia kuhusiana na moto, so tunaangalia sasa kuhusiana na Roho Mtakatifu. Huyu ni nani ambaye Yohana anamzungumzia? Yohana anamzungumzia Yesu Kristo. So Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji, lakini Yesu Kristo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana tumesoma katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 13 kwamba kuna ubatizo wa Roho. Tunabatizwa kwa mwili mmoja, na mwili mmoja ni huu mwili wa Yesu Kristo. So mpaka hapo tumetambua kwamba ni Yesu anayekuja kubatiza kwa Roho Mtakatifu. So tunaweza songa mbele tuangalie mstari wa 13.
Yohana Mtakatifu 3 mstari wa 13.
Mathayo Mtakatifu.
Samahani, Mathayo Mtakatifu 3 mstari wa 13. Kisha Yesu akaja kutoka Galilaya. Kisha Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka mto Yordani ili Yohana ambatize. 14. Lakini Yohana akajitahidi kumzuia akimwambia, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu nikubatize? 15. Lakini Yesu akamjibu, kubali hivi sasa, kwa maana ndivyo itupasavyo kwa njia hii kuitimiza haki yote. Hivyo Yohana akakubali.
Endelea.
16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara alipotoka ndani ya maji, ghafla mbingu zikamfungukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua na kutulia juu yake.
Yeah. Mpaka hapo ni sawa. So tunaona Mathayo 3 mstari wa 11, Yohana anasema nawabatiza kwa maji, lakini Yesu anakuja kuwabatiza na Roho Mtakatifu. Alafu Yesu anaenda kwa Yohana mstari wa 13. Yesu anaenda kwa Yohana. Ni nini Yesu anatuonyesha hapa? Yesu anatuonyesha jinsi mimi na wewe tunapaswa tubatizwe kwa maji na pia tubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Yesu ana demonstrate. Yesu anatuonyesha kwamba yeye anakubaliana na ubatizo wa maji. So Yesu anaenda kwa Yohana. Yesu anashuka, Yohana anambatiza Yesu Kristo, si kwa sababu Yesu ako na dhambi, lakini ili wakamilishe haki yote ya kupokea dhambi zetu na kwenda kuzimaliza. So Yesu anashuka, alafu anazamishwa ndani ya maji na Yohana, akiweka kielelezo kwamba mwanadamu yote ambaye yuko katika ulimwengu huu, katika imani ya ubatizo wa maji, anafaa awe na room ndani ya hiyo, anafaa apate hiyo nyayo. Mstari wa 16, Yesu anapokea Roho Mtakatifu. Yesu anatuonyesha jinsi Mungu anavyombatiza yeye na Roho Mtakatifu. Mungu anafungua mbingu, alafu sehemu ya Roho ndani ya Mungu inashuka kama ua, kama njiwa, inashuka, inashuka, inakuja kwa Yesu Kristo. Kuna kitu Yesu anatuonyesha. Yesu anatuonyesha kwamba huku kubatizwa kwa Roho Mtakatifu Ni hivi, Yesu ametoka kwa maji, Yesu amesimama, Yesu akiwa anaendelea kuomba, Mungu anafungua mbingu. Alafu roho, sehemu ya roho iko kwa Mungu inashuka kama ua, inakuja kwa Yesu Kristo. So ni hivyo hivyo leo mtu wa Myahudi na mtu wa mataifa anaposikiza injili ya Yesu Kristo, anapoona dhambi zake, anapogeuka kutoka kwa zile dhambi, anapopata huzuni ya kiungu kwa ajili ya zile dhambi, anapojutia zile dhambi kwa uwezo wa Mungu, huyu mtu zile dhambi zinaondolewa kwa kupewa imani na kuamini kazi ya Yesu Kristo, na Mungu vile vile anambatiza Yesu na Roho Mtakatifu. Mungu anafungua mbingu kiroho, alafu Yesu sasa ashatukuka sasa. Yesu kazi yake ni kupeana Roho Mtakatifu. Yesu sasa anashusha Roho wa Mungu kwa huyu mtu. Vile vile kama njiwa alikuwa anakuja. Licha kuwa tutamuona kama njiwa, lakini nielewe kwamba Roho wa Mungu anatoka mbinguni, anashuka paka kwa mwanadamu, na ni Yesu anaamrisha hiyo. So usipoteze hiyo picha. Usipoteze hiyo picha. Ni hivyo hivyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Roho wa Mungu hatulii mahali popote hapa, niseme pengine anatoka kwa mti ama atatoka kwa madhabahu ama atatoka sehemu. Roho wa Mungu yuko mbinguni. Na kwa sababu Yesu alikuwa hapa duniani, anaweka footsteps, anatupatia mwelekeo. Yaani yeye anatuonyesha vile haya mambo yote yanafanyika. Ndio anashuka kwa Yohana, anabatizwa kwa maji, akitoka kwa maji anasimama sasa, akiendelea kuomba, roho mbingu inafunguka, ni hivyo hivyo. Alafu Mungu sasa yuko kwa kiti cha enzi, sehemu ya roho yake anaileta, inashuka. Yohana anaiona inashuka, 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 inakuja mpaka inatulia kwa Yesu Kristo. Yesu anabatizwa, anapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na Yesu anatuonyesha sisi hivyo. Yesu tangu tumboni alikuwa tayari ashapokea Roho Mtakatifu, kwa sababu Mariamu aliambiwa mimba utakayoipokea itakupatia nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini kuna kitu ambacho Yesu anataka wanadamu pia wazidi kuelewa. Mimi nawe tuzidi kuona jinsi mwenye dhambi yuko duniani anahubiriwa, anahubiriwa, anahubiriwa. Nisiwe na picha nyingine tofauti kwamba kuna mahali Roho Mtakatifu atatoka. Niwe na hii picha tu. Yesu uliyetukuka sasa mbinguni, mkono wa kuume wa Mungu, kazi yako ni kubatiza na Roho Mtakatifu. Yesu anabatiza hiyo nafsi na Roho Mtakatifu kutoka mbinguni.
Amina.
Sio, sifai nijitegemee katika chochote, sifai nitegemee chochote kile ambacho naamini. Pengine wako watu wanasema nikifanya hivi ukiruka moto utapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. No, ubatizo wa Roho Mtakatifu unatoka mbinguni. Ndio Yesu anatuonyesha hapa. So tunaweza kuangalia, weza rejelea mstari wa 16 tafadhali.
Mathayo Mtakatifu 3 mstari wa 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara alipotoka ndani ya maji, ghafla mbingu zikamfungukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua na kutulia juu yake.
Ya Roho wa Mungu akashuka akatulia juu yake. Nimesema alikuwa naomba kwa sababu kuna agano lingine katika Gospels, ni Luka natumai yaongea kuhusiana na hiyo. Sasa usichanganyikiwe na hilo, lakini kile ambacho yafaa uelewe ni kwamba Roho Mtakatifu alitoka mbinguni akaja akatua kwa Yesu Kristo. So mtu yote ambaye ameokoka na akapokea Roho Mtakatifu, Yesu anatuonyesha picha. Mungu kutoka mbinguni, Roho wake Yesu aliona moyo wako na moyo wangu. Alipoona umeamini kwa uwezo wa Mungu, Yesu akazamisha Roho wa Mungu ndani ya moyo wako. So vile alishuka hivyo hivyo, ndio ujue hata kwa wokovu wako hivyo ndio ulipokea Roho Mtakatifu. Na hata katika wokovu wangu hivyo ndio nilipokea Roho Mtakatifu. Alishuka kutoka mbinguni. So tunaangalia ubatizo wa Roho Mtakatifu, wale wameingia sasa hivi tunaendelea.
Mpaka hapo natumai umeelewa jinsi ulipokea Roho Mtakatifu. Ni Yesu Kristo akiwa mkono wa kuume wa Mungu. Kwa uwezo wa Mungu ulipojua dhambi zako, ulipopata huzuni ya kiungu, ulipopata toba, ulipopata imani, Yesu kutoka mbinguni aliona moyo wako, alafu akaachilia Roho wa Mungu. Akatoka mbinguni Roho wa Mungu akaingia paka kwa nafsi yako, ikawa umebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio picha Mungu anataka uione na uielewe. So tukiangalia mstari Yohana 14 mstari wa 16 na 17,
Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 16 hadi 17. Huyu ndiye Roho wa kweli
Yesu anasema huyu ndiye Roho wa kweli.
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Anza 16.
Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 16.
Naam.
Nami nitamuomba Baba,
Nami nitamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine
naye atawapa msaidizi mwingine
akae nanyi milele.
akae nanyi milele. Yesu anasema ataomba kwa Baba. Yesu akiwa duniani anasema nitaomba kwa Baba, nitaomba kwa Baba ili Baba wapatie msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. So ombi la Yesu ni kwamba alipobatizwa na Yohana, Yesu alipotoka akasimama, Mungu akaleta Roho Mtakatifu, Yesu akabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Yesu anasema hili ni ombi lake, chenye Yesu alipitia, chenye Yesu aliexperience. Yesu anasema mimi pia nawaombea. Kile Yesu alipokea, anataka wewe pia upokee. Wale ambao hawajapokea Roho Mtakatifu, ni ombi la Yesu Kristo kwamba kile ambacho Yesu alikipokea Yordani baada ya ubatizo wa Yohana wa maji, kile ambacho Yesu alipokea, njiwa akatoka mbinguni, Roho Mtakatifu akatoka mbinguni kama ua, akatulia juu ya Yesu Kristo. Yesu akawa amebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Yesu anasema mimi pia nawaombea kwa Mungu, nawaombea kwa Mungu, nyinyi pia mpate ubatizo huu huu. So ni ombi la Yesu Kristo kwamba mwanadamu abatizwe na Roho Mtakatifu. Kama mwanadamu hajabatizwa kwa Roho Mtakatifu, then huyu mwanadamu ako na shida, kwa sababu Yesu anataka venye yeye ali experience, vile alipitia, anataka pia sisi tupitie. Yesu si mbinafsi. Yenye alipitia ndo anaomba ndugu zake pia wapitie hivyo hivyo. Kile kizuri alipokea kutoka kwa Mungu, anasema nawaombea nyinyi pia muweze kupata hiki kizuri, muweze kubatizwa kwa Roho Mtakatifu kama yeye alivyobatizwa na Roho Mtakatifu pale Yordani. So wezaona ombi la Yesu ni hili kwa wenye dhambi. Wezaona wewe ambaye Mungu amekuita ushiriki injili ya Yesu Kristo, unashiriki ukiwa na matumaini kwamba si wewe, si kutoka mahali popote hapa duniani utaweza kubatiza nafsi kwa Roho Mtakatifu, isipokuwa wewe minister uangalie mbinguni, useme kweli ni Yesu anapeana Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Yesu peana kwa nafsi hii. Na wewe ambaye unahubiriwa, wewe ambaye ni mwenye dhambi, na pia huyu mchungaji, huyu minister, huyu mwinjilisti, huyu mwalimu anapohubiri anafaa jue ni ombi la Yesu Kristo mwenye dhambi apokee Roho Mtakatifu. So ni unapohubiri, uhubiri ukiwa na tumaini hilo pia kwamba hili ni ombi la Yesu Kristo. Kanisa ambalo watu hawana Roho Mtakatifu ni kanisa hatari sana. Ni kanisa ambalo halijatambua Yesu anatuombea nini. Mwenye dhambi ambaye hana Roho Mtakatifu na amepata toba yuko mahali hatari sana, kwa sababu ni ombi la Yesu Kristo upokee Roho Mtakatifu, na Yesu akiomba Mungu atasikia. Sio nikae katika nyuma ya ombi la Yesu Kristo. Kile kilichomfanyikia Yordani, anasema kiwafanyikie watu makanisani, kiwafanyikie watu katika makrusade, kiwafanyikie watu katika mabarabara, kiwafanyikie, kiwafanyikie, kiwafanyikie. Hilo ndio ombi la Yesu Kristo. Aidha kwa watoto wako ambao hawajapata Roho Mtakatifu, kwa mke wako, kwa mume wako ambaye hajapata Roho Mtakatifu, inafaa ujue ni ombi la Yesu Kristo apokee Roho Mtakatifu. Mstari wa 17.
Huyu ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa sababu haumuoni wala haumjui. Nyinyi mnamjua kwa kuwa yuko pamoja nanyi, naye anakaa ndani yenu.
Yesu alikuwa anaongea kuhusiana na Roho Mtakatifu. Ombi la Yesu ni upokee Roho Mtakatifu.
Kile ambacho yeye kimemfanyikia, anasema kikufanyikie Petro, anasema kikufanyikie Sam, anasema kikufanyikie Maitha, anasema kifanyikie wapendwa wa Tanzania ambao wamekuwa na moyo kuhusiana na somo hili. So hivyo ndo Mungu anasema kwa uwezo wake. So tunaweza rudi tena Mathayo 13 mstari wa 16. Yordani ni nini inamfanyikia Yesu Kristo?
Mathayo Mtakatifu 3:15, 16. Lakini
Mathayo 3 unaweza soma 16 ni sawa.
Mathayo 3:16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara alipotoka ndani ya maji, ghafla mbingu zikamfungukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua na kutulia juu yake.
Yeah. So Yesu anaomba katika Yohana 14:16, anaomba Roho wa Mungu atulie juu yako. Kile ambacho kimefanyikia Yesu Yordani, Mathayo 3 mstari wa 16, Roho wa Mungu ametoka mbinguni. Yesu yuko Yordani, Roho wa Mungu akatulia kwa Yesu Kristo. Ubatizo ni Roho wa Mungu kuzama ndani yako. So Yesu anasema kile ambacho kimemfanyikia Yordani katika Yohana 14 mstari wa 16. Yesu anasema nawaombea kwa Baba awapatie msaidizi, awapatie Roho Mtakatifu. Yaani Roho wa Mungu atoke mbinguni aje atulie ndani yako. Aje atulie ndani yangu. Yesu, hilo ndio ombi la Yesu Kristo. So ministers, wale ambao wana minister, wale ambao wanahubiri, inafaa ukubaliane na Yesu Kristo kwamba Yesu ombi lake ni watu wabatizwe na Roho Mtakatifu. Kile ambacho kimemfanyikia Yordan kikufanyikie, kinifanyikie, kishatufanyikia na kiendelee kufanyikia wengine basi. So acha tuangalie kiliwafanyikia Matendo ya Mitume, watu iliwafanyikia. Tunaangalia ubatizo wa Roho Mtakatifu, yale yaliyofanyika Yordan. Yesu anasema yafanyike kwetu, yafanyike kwa watoto wetu, yafanyike kwa makanisa, yafanyike kwa vizazi. Ukiangalia Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4, Yesu anarudia tena.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4. Wakati mmoja alipokuwa pamoja nao,
Wakati mmoja Yesu alipokuwa pamoja nao, ni wakati gani mpendwa? Wakati Yesu sasa ashaomba, Yesu ashasalitiwa, Yesu asha kufa, Yesu ashazikwa, Yesu alipofufuka, Yesu bado anarudi anakumbuka. Ombi la Yesu Kristo ni wanadamu wabatizwe na Roho Mtakatifu. Baada ya Yesu kufufuka, Yesu anakutana nao. Baada ya kukaa nao siku 40, Yesu anawaambia haya pia. Naweza kuisoma sasa tafadhali?
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4. Wakati mmoja alipokuwa pamoja nao, aliwapa amri hii: msitoke humu Yerusalemu mpaka ingojeni ahadi ya Baba ambayo mumenisikia nikisema habari zake.
Yeah. Yesu anawaambia msitoke Yerusalemu mpaka ile ahadi ambayo Yesu aliwaombea kwamba wabatizwe na Roho Mtakatifu mpaka iwafikie. Mstari wa 5.
Yohana aliwabatiza kwa maji,
Yesu anawaambia Yohana aliwabatiza kwa maji,
lakini baada ya siku hizi chache,
lakini baada ya siku, angalia hiyo laini, Yesu anawaambia baada ya siku chache. So moyo wa Mungu ni mwanadamu baada ya siku chache chache. Si tukae sana katika dhambi, tukae sana katika toba, tukae sana. Yesu anasema baada ya siku chache, baada ya siku chache.
mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Yes. Yesu anasema baada ya siku chache. Ombi lake ni mwenye dhambi akishajua dhambi zake, akishageuka kwa dhambi zake, akishakiri dhambi zake, Yesu anasema sasa siku chache, siku chache. Akishamwamini Yesu Kristo, Yesu anataka batizo na Roho Mtakatifu.
Mitume tayari walikuwa washamwamini Yesu Kristo, lakini walikuwa bado hawajapokea Roho Mtakatifu. Yesu anawaambia naondoka, lakini siku chache. Siku chache. Hawaambii miezi, anawaambia siku chache. Na wapendwa, Yesu alikaa nao siku 40. Yesu alipoondoka ndio tunakutana katika Penta. Penta inamaanisha 5. Penta inamaanisha 50. Baada ya 40 days Yesu kukaa nayo, mstari wa 3 inaeleza hivyo, alikaa nao siku 40. Yesu anawaambia siku chache. Yesu alipoondoka kulika siku 10. Then kile ambacho kilifanyikia Jordani Yesu Kristo ndio kinawafanyikia watoto wa Abraham, Wayahudi. Yesu anawaambia siku chache. So unaposhiriki na mtu anapoona dhambi zake, nafaa na imani kwamba siku chache apokee Roho Mtakatifu. Tunaweza angalia kile kilichowafanyikia Matendo ya Mitume sasa 2 mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza. Ilipowadia siku ya Pentekosti, walikuwa wote mahali pamoja. Mstari wa pili. Ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo uliotoka mbinguni ukaijaza nyumba yote waliokuwemo wameketi. Zikatokea ndimi kama za moto zilizogawanyika na kukaa juu ya kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia.
Yes. Kile ambacho Yesu alikuwa anaomba, kile kilimtendekea Yesu Yordani, Roho Mtakatifu wa Mungu kushuka kwake kama ua. Yesu akabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Yesu akasema nawaombea. Yesu akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu, akakaa na mitume siku 40. Na katika hizo siku aliwaambia siku chache. Siku chache. Yaani Roho wa Mungu atatoka mbinguni na atazama ndani ya mioyo yenu. Hiyo ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na kweli siku chache, siku 10, Pentekosti, Penta inatokana na 5, siku 10 inamaanisha wiki mbili, roughly wiki mbili, siku 10 kutoka mbinguni Mungu akashukisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwao haikuja kama njiwa, ilikuja kama ndimi za moto. So Roho Mtakatifu ako na symbols tofauti, ako na ishara tofauti tofauti. Tumesoma kwa Yesu ishara ya ua, tumesoma kwa hawa ndimi za moto. So wataanza kuongea na lugha, wataanza kuongea na lugha tofauti tofauti. Tutaangalia kwengine pia kama maji yanabubujika. Hizi zote ni symbol, ni ishara za Roho Mtakatifu. So tunaona kile ambacho Yesu alikuwa naomba, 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 yani Roho Mtakatifu apate kuzama ndani ya mioyo ya wanadamu. Hawa ni Wayahudi. Yenye ilimtendekea Yesu kwa Wayahudi waliomwamini Yesu Kristo inawatendekea. Alafu pia Yesu anaomba paka kwa watu wa mataifa. Kwa watu wa mataifa inamaanisha ni mimi na wewe. Angalia Matendo ya Mitume 10. Roho Mungu anataka tuende katika hizi, naamini isiwe tu ni somo la Roho Mtakatifu, lakini kuwe na imani ndani ya hilo somo, kuwe na tumaini ndani ya hilo somo. So tuangalie Matendo ya Mitume. Yesu hakuombea Wayahudi peke yake. Kile ambacho kilifanyika Yordani, Roho wa Mungu akamshukia Yesu Kristo kwa Mathayo 3 mstari wa 16. Yesu alisema naomba, na kikafanyika kwa watu Wayahudi, kikafanyika kwa Wayahudi. Kumbe Yesu pia alikuwa anasema pia naomba tena kwa watu wa mataifa ambao hawamjui Mungu, kiwatendekee. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 43 kwa nyumba ya Kornelio.
Matendo ya Mitume 10:43.
Naam.
Manabii wote walishuhudia juu yake kwamba kila mtu amwaminie upokea msamaha wa dhambi katika jina lake.
Ya Petro alikuwa anamhubiria Kornelio. Mungu alimtuma malaika wa Bwana kwa Kornelio, alafu malaika wa Bwana akamueleza, alafu Mungu akaenda kwa Petro akamwonyesha maono kwamba anafaa aende kwa watu wa mataifa, kwa sababu ombi la Yesu Kristo ni kwamba watu wa mataifa pia wapokee Roho Mtakatifu.
Mungu akamwonyesha Petro maono. Petro hakukubaliana ya kwanza, hakukubaliana ya pili, hakukubaliana ya tatu. Baada ya kidogo Petro akaongozwa kwa nyumba ya Kornelio, mtu wa mataifa. Alafu Petro akiendelea kuhubiri alifikia 43. Weza rejelea tena tafadhali.
Matendo ya Mitume 10:43. Manabii wote walishuhudia juu yake
Manabii wote walishuhudia juu ya Yesu Kristo
kwamba kila mtu amwaminie
kwamba kila mtu anayemwamini Yesu Kristo
hupokea msamaha wa dhambi
dhambi zake zinaondolewa. Kwa kumwamini Yesu dhambi inaondolewa katika jina la Yesu Kristo.
katika jina lake.
44.
44. Wakati Petro akiwa anasema maneno hayo,
Petro akiwa anaendelea kuhubiri injili ya Yesu Kristo,
Roho Mtakatifu aliwashukia wote waliokuwemo wakisikiliza ule ujumbe.
Roho Mtakatifu aliwashukia wote ambao walikuwa wanasikia ule ujumbe. Roho wa Mungu alifanya nini? Alishuka katika mioyo yao. Vile Yesu alikuwa anaomba pale, alikuwa anaomba watu wapokee Roho Mtakatifu, nyumba ya Israeli ikapokea, na pia sasa nyumba ya watu wa mataifa ambao hawana ukoo na Abraham katika damu, Yesu pia aliwaombea. So Petro alipokuwa akiendelea kuhubiri injili ya Yesu Kristo, walipomwamini dhambi zao ziliondolewa kwa mioyo yao. Dhambi zao zilipoondolewa kwa mioyo yao, Roho Mtakatifu kutoka mbinguni, ambao ni kazi ya Yesu Kristo sasa kubatiza, kuzamisha Roho Mtakatifu katika mioyo ya wale ambao wamepata toba na wamemwamini Yesu Kristo. Yesu akashusha Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu akaingia ndani ya mioyo yao. Alafu watu wa mataifa wakaanza kuongea na lugha, kama vile mitume walipopokea Roho Mtakatifu waliongea na lugha, wakaanza kuongea na lugha. Mstari wa 44 tena.
Wakati Petro akiwa anasema maneno hayo,
Wakati Petero alikuwa anasema maneno hayo,
Roho Mtakatifu aliwashukia wote waliokuwa wanasikiliza ule ujumbe.
Roho Mtakatifu aliwashukia. Huo ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yesu mkono wa kuume wa Mungu, baada ya mwanadamu kutubu na kuamini Injili na kuondolewa dhambi, Yesu analeta, anashusha chini, anashukisha Roho Mtakatifu, anamzamisha Roho wa Mungu ndani ya moyo wa huyo mtu aliyeamini. So hapo tunaona ubatizo wa Roho Mtakatifu umefanyika. Wakaanza kuongea na ndimi, unaweza kusoma 45 na 46.
Matendo ya Mitume 10:45 na kuteremka. Wale watohara walioamini waliokuwa wamekuja pamoja na Petro walishangaa kuona kuwa kipawa cha Roho Mtakatifu kimemwagwa juu ya watu wa mataifa,
Yes, walishangaa kuona Roho Mtakatifu amepewa watu wa mataifa, kuona Yesu Kristo anayebatiza na Roho Mtakatifu. Yesu ameachilia Roho Mtakatifu ndani ya Kornelio, watu wa mataifa na nyumba yao. Leo watu wa mataifa wako na hii ahadi, wako na hii tumaini ya kwamba yale ambayo yalimfanyikia Yesu akiwa Yordani, Roho wa Mungu kushuka kama ua kwa Yesu Kristo na kuzama ndani ya Yesu Kristo, Yesu kubatizwa na Roho Mtakatifu ni ya Wayahudi peke yake? No, no, no. Ya Wayahudi pia watu wa mataifa, watoto wetu, ndugu zetu, majirani yetu, kanisa la Bwana. Ndio maana inafanyika kwa Kornelio, mstari wa 46.
kwa kuwa waliwasikia wakinena kwa lugha mpya na kumwadhimisha Mungu.
Yes, waliwasikia wakiongea kwa lugha mpya, waliwasikia wakiongea kwa ndimi. Vile vile watu Wayahudi walipopokea Roho Mtakatifu, Wayahudi waliongea katika ndimi. Wayahudi waliongea katika ndimi, katika lugha tofauti. Ona. Waliongea katika lugha tofauti. Naona. So ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo ukiangalia watu wa mataifa ambao ni akina Kornelio ambao ni sisi. Roho Mtakatifu alipozama ndani yao walianza kuongea na lugha pia. So unaweza ona hakuna tofauti.
Ile lugha ambayo Petro aliongea na akina James, akina Yakobo, mitume, tunaona inapeanwa pia kwa nani? Watu wa mataifa. Na uwezekano mkubwa waliwasikia. Inamaanisha wengine walipata lugha ya Kiebrania, wengine ya Kiyunani. Huenda maanake wakiwasikia inamaanisha wanajua kile kitu ambacho wanasema, walikuwa wana mtukuza Mungu. Ina maana walipewa lugha zao, wakasikia watu wa mataifa wanaongea lugha ya Kiebrania, lugha ya Kigreek. Wakajua watu wamepokea Roho Mtakatifu. Ni ombi la Yesu Kristo. So kupokea Roho Mtakatifu mpaka hapo tumeona kwamba ni ombi la Yesu Kristo na tumeona hilo ombi likitimia. Tumeona kupokea Roho Mtakatifu ni wakati Roho Mtakatifu kwa uwezo wa Mungu. Wakati umesikiza injili ya Yesu Kristo, umepata toba, umegeuzwa kutoka kwa dhambi zako, umemwamini Yesu, umeondolewa dhambi na Roho Mtakatifu anayekuwa ndani ya moyo. Hiyo ndio kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. So ningependa tuangalie kuhusiana ni kwa njia gani mtu anapokea huyu Roho Mtakatifu. Acha turudi Mathayo 3 mstari wa 11.
Mathayo Mtakatifu 3 mstari wa 11. Mimi nawabatiza kwa maji,
Yesu anasema mimi nawabatiza kwa maji.
mimi nawabatiza kwa maji
Okay, Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji, Yohana,
kwa ajili ya toba, lakini nyuma yangu anakuja yeye aliye na uwezo kuliko mimi,
kwa ajili ya toba. Lakini nyuma yake ambaye ni Yesu anakuja baada ya Yohana, mwenye uwezo kuliko yeye.
aliye na uwezo kuliko mimi, ambaye sistahili hata kuchukua viatu vyake.
Naam.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Yeah, Yesu atatubatiza kwa Roho Mtakatifu. So jukumu hilo Mungu amempatia Yesu Kristo sasa. Yesu kazi yake ni kutubatiza sisi kwa Roho Mtakatifu. So wakati hapa inafaa tu uelewe yule ambaye anasikia kwa mtandao na sisi ambaye tuko hapa. Wakati watu wanaingia kanisani, alafu ama wako crusade, ama uko mahali popote pale, unasema sasa tuombe Mungu watu wabatizwe kwa Roho Mtakatifu. Ni crusade, pengine mmekutana mara ya kwanza, mnaanza kuomba, mnafanya mambo mingi, pokea, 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 pokea. Kweli kuna uwezekano hilo mitume walilifanya, waliombea watu wakapokea Roho Mtakatifu. Lakini nafaa uelewe kwamba kabla mtu apokee Roho Mtakatifu, kwanza kabisa inafaa aone dhambi zake, inafaa apate ufahamu wa makosa yake, dhambi aliyoirithi kutoka kwa Adam na dhambi alizozitenda kinyume na amri za Mungu. Kama hajaona hizi, hawezi kupata toba, hawezi kuamini dhambi ziondolewe na Roho Mtakatifu haiko ndani. So kama mtu hajaona dhambi zake, hawezi kupokea Roho Mtakatifu. Na mitume hawakuwekea mtu yoyote tu mikono. Hawakuwekea mtu yoyote mikono. Walihubiri neno kwanza. Walihubiri neno kwanza. Wakihubiri neno, hawa watu wakipokea lile neno, wakikubali lile neno, ndani ya mioyo yao hawana shaka. Kama haijafikia bado hawajapokea Roho Mtakatifu, kwa ajili ya imani yao hafifu, walikuwa wanaweka mikono. Alafu anamuomba Mungu kupitia jina la Yesu Kristo. Yesu anasikia kwa ahadi yao aliyoahidi, Yesu anawapatia Roho Mtakatifu. Hiyo nafsi iliyosikiza, hiyo nafsi iliyoamini. So hapo kuwa makini sana. Ile naenda nakutana na mtu mwenye dhambi, nasoma Mungu ni ahadi, alafu namwekea mkono, pokea Roho Mtakatifu. Haiendi hivyo. Hapo kumekuwa na confusion, kumekuwa na confusion kuhusiana hiyo. Alafu nakwambia si kuna mitume hapo, unaona mitume iko katika Matendo ya Mitume. Iko kabisa. Hata Anania alimwekea Paulo mkono.
Lakini nafaa uelewe kwanza, Paulo alikutana na Yesu Kristo siku ya kwanza. Paulo akawa katika maombi na kufunga siku tatu, akitubu dhambi zake na kukiri makosa yake mbele za Mungu. Siku ya tatu Paulo ashakutana na Yesu, amemwamini. Hata Mungu anamtokea Anania, anamwambia yule ni chombo changu nilichokichagua. Anania akija kwa Petro, tayari Petro amekuwa katika toba, amemwamini Mungu. Anaambia ndugu Paulo, pokea Roho Mtakatifu, anamwekea mkono. Kweli magamba yanatoka mbinguni, anaanguka kwa macho yake, anaona. Anapokea Roho Mtakatifu, alafu anambatiza kwa maji. Lakini unaweza kuona ni mtu gani Anania anamwekea mkono akimwambia pokea Roho Mtakatifu. Inawezekana kuwekea mtu mkono apokee Roho Mtakatifu? Yes, inawezekana. Kwa sababu Yesu alituahidi vile aliahidi mitume. So mitume walikuwa na imani kiasi kwamba mtu akishajua dhambi zake, akishageuka kwa dhambi, akishazitubu, akishamwamini Yesu, walikuwa na imani kwamba Yesu aliwaahidi atawapatia Roho Mtakatifu, na wakiweka mikono kwa watu ambao wamemwamini Yesu Kristo wanapokea Roho Mtakatifu. Yesu mbinguni anabatiza hiyo nafsi na Roho Mtakatifu. So hii ni mojawapo ya confusion ambayo imekuwa. Usirukeruke, nataka nipokee Roho Mtakatifu na rukaruka. Hapana. Tambua dhambi zako. Zikiri dhambi zako. Mwamini Yesu. Dhambi itaondolewa, atakubatiza, ataweka Roho Mtakatifu kwa moyo wako. Hiyo ndio protocol. Na Mungu akikuongoza kweli, akiwa amekupatia imani kweli ya nafsi ambayo imefikia kama vile mitume, ni ya kibibilia, inawezekana mtu kuwekewa mikono na kuomba kwa Yesu aibatize hiyo nafsi kwa Roho Mtakatifu. So hapo kusiwe na confusion. Hiyo nafsi lazima ielewe dhambi zake, lazima ielewe imevunja amri za Mungu, lazima kuwe na huzuni ya kiungu, lazima kuwe na kujutia. Nafsi inajutia, si nafsi wanacheza wanacheza wanacheza, hawajui dhambi zao, alafu ibada inaingia ibada ya kupokea Roho Mtakatifu, alafu ni kupokea tu Roho Mtakatifu. Hakuna changes zozote, hakuna huzuni yoyote, hakuna kutambua dhambi zozote zile. So hilo ni muhimu tulijue. Pia baada ya huzuni ya kiungu, nafsi inafaa iwe imetubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi, kugeuka kutoka kwa maovu. Hii nafsi sahihi iko tayari kupokea imani ya kuamini na kupokea Roho Mtakatifu. Alafu nafsi hiyo baada ya kutubu inapoa imani ya Kristo, imani ya Kristo. Wagalatia 2 mstari wa 16, imani ya Kristo. Baada ya kupoa imani ya Kristo, dhambi zinaondolewa. Alafu Roho Mtakatifu anaikuwa ndani ya huo moyo. Huyo mtu anakuwa amepokea Roho Mtakatifu. So acha tuangalie jinsi tunavyopokea Roho Mtakatifu. Tumeona Yesu ndo anabatiza na Roho Mtakatifu, na tumeona ni nafsi gani iko tayari kubatizwa na Roho Mtakatifu. Sasa tuangalie jinsi mwanadamu anavyompokea Roho Mtakatifu. Tuangalie Yohana 7 mstari wa 37 mpaka 39.
Yohana Mtakatifu 7 mstari wa 37 hadi 39. Siku ile ya mwisho ya sikukuu, siku ile kuu, wakati Yesu akiwa amesimama huko, akapaza sauti yake akasema, kama mtu yeyote anaona kiu na aje kwangu anywe. 38. Yeyote aniaminie mimi, kama maandiko yasemavyo, vijito vya maji vya uzima vitatiririka ndani mwake. Yesu aliposema haya alimaanisha Roho Mtakatifu ambaye wote waliomwamini wangempokea,
Yeah.
kwani mpaka wakati huo Roho alikuwa hajatolewa, kwa kuwa Yesu alikuwa bado hajatukuzwa.
Imeisha? Sawa sawa, asante. Unaona, weza rejelea 38.
Mathayo, Yohana Mtakatifu 7:38.
Yeyote aniaminie mimi, kama maandiko yasemavyo, vijito vya maji vya uzima vitatiririka ndani mwake.
Endelea. 39.
Yesu aliposema haya alimaanisha Roho Mtakatifu ambaye wote wamwaminie wangempokea.
So kulingana na Yesu Kristo, yeye ndo anabatiza na Roho Mtakatifu, na yeye anayemwamini Yesu Kristo ndo anapokea Roho Mtakatifu. Yeye anayemwamini Yesu Kristo ndo anapokea Roho Mtakatifu. Yule ambaye hamwamini Yesu Kristo hawezi kupokea Roho Mtakatifu. So nani anapokea Roho Mtakatifu? Napokea vipi Roho Mtakatifu? Kupitia kumwamini Yesu Kristo. Hivyo ndio Yesu Kristo anasema. Na hapa Roho Mtakatifu Yesu anafananisha Roho Mtakatifu na vijito vya maji vinavyotiririka. Tumeona Roho Mtakatifu anafananishwa na ua. Tumeona Roho Mtakatifu anafananishwa na ndimi za moto. So hapa Yesu anaeleza kuhusiana na wale ambao watakaomwamini Yesu Kristo ndio atapata Roho Mtakatifu. So mpaka hapo tunaona kwamba mwanadamu anapokea Roho Mtakatifu kwa kumwamini Yesu Kristo. Tuangalie pia Matendo ya Mitume, si katika sarakasi zingine zozote. Matendo ya Mitume 19, unaweza anza mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza. Wakati Apolo akiwa huko Korintho, Paulo alisafiri sehemu za bara katika Efeso. Huko akawakuta wanafunzi kadhaa, akawauliza, "Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?"
Yeah, Paulo anauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Roho Mtakatifu mwanadamu anampokea kutoka kwa Kristo Yesu, kutoka kwa Mungu unapomwamini Yesu Kristo. So Yesu anajua wakati mwanadamu anatubu dhambi na wakati mwanadamu amemwamini. Yesu anajua ni wakati gani anapaswa kumweka Roho wake, Roho wa Mungu ndani ya mwanadamu huo, kwa sababu ni kazi ya Yesu Kristo kuchukua Roho wa Mungu na kumweka ndani ya moyo wa mwanadamu.
Amina.
Na wakati gani Yesu anafanya hii kazi? Wakati mwanadamu amejua dhambi zake, wakati mwanadamu amepata toba, wakati mwanadamu amegeuka kutoka kwa dhambi zake, wakati mwanadamu amepewa imani na Mungu ya kumwamini Kristo, Yesu anaondoa dhambi, alafu Yesu anaweka Roho Mtakatifu katika moyo huo.
Amina.
Ndio Yesu anasema, Paulo anajua hayo. Paulo akija sehemu ambayo inaitwa Efeso, anawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Kwa nini anasema mlipoamini? Kwa sababu Yesu Kristo katika Yohana 7 mstari wa 39 Yesu alisema hivyo. Alisema wale wanaomwamini ndio watapokea Roho Mtakatifu. So Paulo hafundishi mafundisho yake. Anajua kabisa Roho Mtakatifu hapatiani katika njia yoyote isipokuwa kwa imani katika Kristo Yesu.
Amina.
Hivyo ndo kanisa la kwanza lilipokea. Hivyo ndo Kornelio na nyumba yake walipokea. Hivyo ndo Paulo aliyekuwa Sauli alipokea. Hivyo ndo Paulo akajifunza kutoka kwa Kristo, akawa anafika Efeso, anaona wanafunzi 12, anaona kweli wametubu dhambi, anaona kweli wana mwelekeo mzuri, anawaambia na nyinyi je, mulipokea Roho Mtakatifu? Yaani mulibatizwa na Yesu Kristo. Yaani Yesu aliyeka Roho Mtakatifu wake ndani yenu mlipoamini, mlipoiamini Injili. So Roho Mtakatifu tunampokea kupitia kwa nini? Imani. Mstari wa 3 akasema,
Akawauliza, "Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?" Wakajibu, "Hapana, hata hatukusikia kuwa kuna Roho Mtakatifu." Mstari wa 3. Ndipo Paulo akawauliza, "Je, mlibatizwa kwa ubatizo gani?"
anawauliza, je, mulibatizwa kwa ubatizo gani? Maanake hamjapokea Roho Mtakatifu, je, ni ubatizo gani huu mmebatizwa? Endelea.
Wakajibu, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakajibu kwa ubatizo wa Yohana. Endelea.
Paulo akasema, ubatizo wa Yohana ulikuwa wa toba. Aliwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja Baada yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa katika jina la Yesu.
Wakabatizwa katika jina la Yesu. Unaona, walikuwa wametubu dhambi. Elewa, walikuwa wametubu dhambi lakini hawana Roho Mtakatifu. Hawaishi maisha maovu, maana wamepokea ubatizo wa Yohana. Wamezitubu dhambi, wameziwacha. Lakini bado hawajamwamini Yesu, hawaendelee na dhambi zao. Walipotambua kuhusiana na ubatizo wa Yesu Kristo, Yesu kuzamisha roho ndani ya mioyo yao, wakaamini. Mstari next.
Paulo alipowekea mikono yake juu yao,
Baada ya kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, Paulo akaweka mikono juu yao. Paulo anaweka mikono juu yao. Juu ya nani? Watu ambao tayari wamepata toba, watu ambao tayari wamebatizwa kwa jina la Yesu Kristo, watu ambao wamemwamini Yesu Kristo, wamemwamini Yesu Kristo ndio anaweka mikono juu yao. Endelea.
Paulo alipowekea mikono yake juu yao,
Paulo alipowekea mikono yake juu yao,
Roho Mtakatifu akawashukia,
Yes, Roho Mtakatifu, Yesu akiwa mbinguni akabatiza nafsi hizo. Yesu akaweka Roho wa Mungu ndani ya nafsi hizo. Kubatizwa na Roho wa Mungu ni kuzamishwa kwa Roho wa Mungu ndani ya mioyo. Na hiyo kazi ni Yesu Kristo anaifanya. So baada ya hao kutubu dhambi zao, hawajajua kuhusiana na ubatizo wa Yesu Kristo, Paulo, Mungu amemtuma Paulo, Paulo amehubiria, wamebatizwa kwa jina la Yesu Kristo, amewawekea mikono Paulo, watu waliotubu na walimwamini Yesu Kristo. Yesu akiwa mbinguni.
nao wakanena kwa lugha mpya na kutabiri.
Yesu akiwa mbinguni anazamisha Roho wa Mungu ndani ya mioyo yao. Alafu anapokea Roho wa Mungu, alafu ananena kwa lugha na wanatabiri. So nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ameshughulikia hiyo ya mikono, jinsi ni nani wa kuwekea mikono ili apokee Roho Mtakatifu, ili Yesu aeke Roho Mtakatifu ndani ya huyo mtu. Ni mtu aliyetubu dhambi zake. Ni mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo. Ni mtu ambaye haishi tena katika maovu. Licha kuwa kuna ufahamu bado hajui, lakini pia akifunuliwa ufahamu kuhusiana na Yesu Kristo anapokea. Na hata akiwekewa mikono kwa uwezo wa Mungu na ahadi ya Yesu Kristo mbinguni, Yesu anachukua Roho wa Mungu anaweka ndani ya moyo wa huyo mtu. Huyo mtu anakuwa amebatizwa kwa Roho Mtakatifu. So natumai umeelewa na unazidi kuelewa katika sehemu hiyo. Tunapokea Roho Mtakatifu kwa kuamini. Wagalatia 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Wagalatia 3 mstari wa kwanza na wa pili. Nanyi Wagalatia wajinga,
Nanyi Wagalatia wajinga,
ni nani aliyewaroga?
ni nani aliyewaroga?
Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele yenu
Yesu Kristo aliyewekwa wazi mbele yenu
kwamba amesulubiwa.
kwamba amesulubiwa.
2.
Mbili,
Nataka nijifunze neno moja kutoka kwenu.
nataka nijifunze neno moja kutoka kwenu.
Je, mlipokea Roho wa Mungu kwa kushika sheria
Je, mulipokea Roho wa Mungu kwa kuishika sheria
au kwa kuyaamini yale mliyosikia?
au kwa kuyaamini yale mlioyasikia? Wagalatia walisikiza Injili, wakaiamini, dhambi zao zikaondolewa. Baada ya toba, imani, dhambi zao zikaondolewa, wakapokea Roho Mtakatifu. Wakapokea mafundisho nyingine, wakaambiwa lazima mutairiwe, lazima mili yenu itairiwe ndio iwe mumekamilika kwa imani. Sasa Roho wa Mungu akawa na mzigo, akamwambia nyinyi tayari mlipokea imani, mlipotubu dhambi kweli, mlipoiamini Injili, mlipoisikia Injili na mkaiamini, dhambi ziliondolewa. Yesu mbinguni akachukua Roho wa Mungu akaika ndani yenu. Yesu akazamisha Roho wa Mungu ndani ya mioyo yenu, mkapokea Roho Mtakatifu, mkadhihirisha imani kwa ubatizo kwa jina la Yesu Kristo, mkabatizwa. Hapo ndio mliokoka. Sasa nani anawaambia mpaka mtairiwe ndio mkamilike tena? So anakuja anawaambia, je, mlipokea Roho Mtakatifu mliposikiza Si mulisikiza ndio mkapokea Roho Mtakatifu, anawakumbusha. Ama na wakati mlishika sheria. Ya sheria haiongei kuhusiana na sheria za rohoni. Sichanganyikiwe hapa. Usizini itabaki vile vile usizini. Ndio maana nawaonya katika same same book wa Galatia 5 mstari wa 19, anawaambia haya matendo yote ya mwili, usherati, usizini iko kwa amri za Mungu, usizini kwa hapo. Anawaambia mkitenda haya basi hamna ufalme, hamna urithi katika ufalme wa nani? Wa Mungu. So hapa sana sana si sheria ya amri kumi, sheria ya rohoni. Haongei kuhusiana na sheria ya rohoni, anaongea kuhusiana na ceremonial laws. Ceremonial laws. So mpaka hapo kuna kitu ambacho mimi na wewe tunapokea kwamba Roho Mtakatifu tunampokea tunaposikia. Na tunaposikia, tunapoamini yale tumeyasikia, dhambi inaondolewa. Alafu Roho Yesu anaweka Roho wa Mungu ndani ya mioyo yetu. Inakuwa tumebatizwa kwa Roho Mtakatifu kupitia kile ambacho tumekisikia. Na hiyo haiachi toba. Hiyo haiwachi toba. Hawezi pokea Roho Mtakatifu kama bado hujatubu. Licha kuwa autubu ndio upokee Roho Mtakatifu, lakini hiyo ni njia Mungu ameweka. Lazima kwanza usikie Injili, lazima uone dhambi zako, lazima utubu kama wale ambao Paulo alikutana nayo katika Waefeso, Matendo ya Mitume 19. Walikuwa wako katika toba. Hata wale ambao Petro na Yohana walikutana nao katika Matendo ya Mitume 8, Simeoni mchawi, wakati Filipo alihubiri Injili, waliamini, lakini Roho wa Mungu alikuwa hajafika ndani ya mioyo yao. Walikuwa wametubu dhambi zao, maandiko yanasema Simeoni alikuwa ameacha uchawi. Wakaja mitume kuwaekea nini? Mikono ili wapokee Roho Mtakatifu. Ni watu ambao wamepata toba, ni watu ambao wamepata imani sasa. Licha kuwa kuna upungufu wa imani ndani ya mioyo yao, mitume wamekamilika katika imani na wanaendelea kukamilika. Akawekea mikono. So Mungu anataka tuzidi kuelewa. Hapa Paulo pia anasisitiza, anawakumbusha Wagalatia, anawaita wapumbavu kwa sababu wamesahau jinsi walivyokamilishwa, walivyopokea ubatizo wa Roho Mtakatifu kupitia Kristo Yesu. So mtu yote ambaye anafanya sarakasi za watu wapokee Roho Mtakatifu, Paulo anamuita mpumbavu, maandiko anamuita mpumbavu. Fanya hivi, fanya hivi sarakasi, ukitaka kupokea mra rigarara, riba laba, riba, pokea. Paulo anasema mpumbavu. Kuna njia ambayo Mungu ameiweka tu smoothly ya mtu kupokea Roho Mtakatifu. So Paulo akiona makrusade, akiona uinjilisti zetu, akiona ndani ya kanisa zetu, akiona semina zetu, akiona ualimu wetu, akiona kuna hiyo rabashakalaga hiyo nyingi ili watu wapokee Roho Mtakatifu. Paulo anasema kwangu na anasema kwetu, anasema hawa ni wapumbavu. Maandiko yanatuita sisi wapumbavu. Kwa sababu gani? Tunapotoka katika ile njia ya kupokea Roho Mtakatifu ni kupitia kutubu na kuiamini Injili, na dhambi inaondolewa na Yesu mwenyewe ndo anaweka Roho Mtakatifu ndani. Hiyo inakuwa sawa.
Amina.
So mimi naweza kuwa naitwa mpumbavu katika hiyo, basi hapana niwache. Niingie katika njia ya ufahamu. Mwingine pia anaweza kuwa anafanya hivyo, basi uache. Tusiwe na hii. Kwa sababu waweza fanya hivyo roho nyingine ikaingia. Na itaingia kwa sababu shetani ni mjanja. Roho nyingine itaingia. Itaingia. Shetani ataangalia hawa wanaita roho na yeye pia ni roho lakini mchafu. Na wajui ni roho gani wanaita. Hii si roho ya Mungu. Basi acha niingie hapo ndani, ataingia. Watu watapiga kelele utaona kama ni sawa lakini ni mapepo yanaingia ndani. Utasema ibada leo ilikuwa fire. Hey, shetani anakaa nyuma anaanza kucheka. So wapendwa, turudi katika maandiko ili tusiitwe wapumbavu. Lazima kuwe na toba, lazima kuwe na imani, ndio Yesu aike Roho Mtakatifu. So acha tuangalie pia ile ambalo limekuwa likisisitizwa ni Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38, Petro
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38.
siku ya Pentekosti,
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38.
anza 36 tafadhali.
Matendo ya Mitume 2 kuanzia 36. Kwa hiyo Israeli wote na wajue jambo hili kwa uhakika kwamba Mungu amemfanya huyu Yesu ambaye nyinyi mlimsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Watu waliposikia maneno haya yakawachoma mioyo yao, wakawauliza Petero na mitume wengine, ndugu zetu, tufanye nini? Petero akawajibu, tubuni mkabatizwe, kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili apate kusamehewa dhambi, mpate kusamehewa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mmeona hatua kwa hatua. Baada ya mstari wa 26 alihubiri Injili Petro kupitia Roho Mtakatifu. Mahali wamepokea Roho Mtakatifu, Petro akahubiri Injili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akahubiri Injili kweli. Watu wakachomwa mioyo yao. Mstari wa 37 wakachomwa mioyo yao. Kuchomwa inaitwa huzuni ya kiungu. Wamechomwa mioyo yao kwamba wamemsulubisha Masia wa Mungu Yesu Kristo, damu isiyokuwa na hatia, wakaona hatia yao, wakachomeka ndani ya mioyo. Wakasema kweli tumefanya vibaya. Kama Yesu Kristo mliyemuua yuko mkono wa kuume wa Mungu anangoja kuwashtaki. Wakaumia mioyo, wakasema basi neno hili tulifanya kwa upuuzaji. Wakajutia, wakachomwa mioyo, wakasema basi tufanye nini? No, na hiyo ni toba, hiyo ni huzuni ya kiungu imefanya kazi ndani ya mioyo. Alafu Roho wa Mungu katika Petro anawapatia mpangilio. Anawaambia kwanza lazima mutubu dhambi. Mkishatubu dhambi ni lazima mubatizwe kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi. Lazima muzamishwe kwa Yesu Kristo mpate kuondolewa dhambi. Alafu anawaambia ndipo mutapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. So lazima kuwe na toba, lazima kuwe na imani, kumwamini Yesu Kristo. Dhambi iondolewe katika hiyo imani, alafu Roho Mtakatifu aekwe. Neno hili lielewe vizuri sana. Ukiona maandiko yanasema kuamini, neno hili lielewe vizuri sana, linaweza kukusumbua kama hujalielewa. Watu wanapokea Roho Mtakatifu wanapoamini. So ukiona maandiko anasema alipoamini, jua kuna vitu viwili katika neno kuamini. Kitu cha kwanza, kuna ondoleo la dhambi. Neno toba ni kando. So kuna tubuni alafu muamini. Hii kuamini imebeba kutolewa dhambi na kupokea Roho Mtakatifu. So unapoona neno walipotubu wakaamini, toba ni neno kando. Yaani walipoona dhambi zao, walipohukumika, walipokiri dhambi zao, walipogeuka kwa dhambi zao. Alafu ukiona neno inasema wakaamini, jua ndani ya neno tu kuamini inamaanisha kuondolewa dhambi na kupokea Roho Mtakatifu. Hivyo ndio Biblia inatafsiri neno kuamini. Elewa sana hii. Hii elewe sana. Ukiona neno toba na amini inamaanisha hivi, inamaanisha ujue dhambi zako, ukiri dhambi zako, ugeuke kwa dhambi zako na uziwache. Neno toba. Alafu kuamini inamaanisha dhambi zako ziondolewe, na hapo kwa kuamini upokee Roho Mtakatifu. Hiyo inamaanisha hivi. So kwa Yesu anasema lazima utubu na uamini Injili. Yesu anamaanisha lazima ugeuke kwa dhambi zako, lazima upokee msamaha wa dhambi na lazima ubatizwe na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio neno kuamini. Licha ya kuwa kuna si sehemu zote neno hili, licha ya kuwa neno hilo liko hivyo, halibadiliki neno hilo, lakini saa zingine linabadilika kwa watu kama Simeoni mchawi na wengine. Maandiko yanasema walisikia na wakaamini, wakakubaliana lile neno, wakaamini lile neno, lakini bado wakabaki wanahitaji Roho Mtakatifu. Wakiwekewa mikono bado wamefanya nini? Wameamini, lakini imani yao ni dhaifu. So inagharimu imani ya mitume kumuomba Yesu aeke Roho Mtakatifu ndani yao. Yesu anaeka, lakini Haiachi kusema kwamba hawajaamini. So lazima utubu clear na lazima uamini. So ukiona maandiko, ukikutana na neno akaamini, jua vitu viwili iko ndani ya hiyo neno moja. Iko na ondoleo la dhambi na iko na kupokea Roho Mtakatifu. Ningependa tuangalie hili. Waona kwa maneno ya Petro. Kwa maneno ya Petro, Petro anasema tubuni, alafu anasema mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, mupokee ondoleo la dhambi na mubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Weza shuka, weza toka tu hapo tafadhali, alafu taregea. Angalia Matendo ya Mitume 10, unaweza soma 43 na 44.
Matendo ya Mitume 10:43. Manabii wote walishuhudia juu yake
Nabii wote walishuhudia juu yake
kwamba kila mtu amwaminie hupokea msamaha wa dhambi.
kwamba kila mtu anayemwamini Yesu Kristo anapokea kitu inaitwa msamaha wa dhambi. So ndani ya kuamini tunapokea nini cha kwanza? Msamaha wa dhambi. Petro alipokuwa akiendelea kuongea, akiendelea, si eti siku nyingine, akiendelea kuongea, wameamini akina Kornelio, dhambi zao imeondolewa. Petro akiendelea kuongea neno lingine, tayari Roho Mtakatifu amekuwa ndani ya mioyo yao. Endelea. So paka hapo Kornelio amepokea ondoleo la dhambi. Ndiyo, 43 ameondolewa dhambi kwa kuamini. 44.
Wakati Petero akiwa anasema maneno hayo, Roho Mtakatifu aliwashukia wote waliokuwa wanasikiliza ujumbe ule.
Yes. Uone venye inafanyika haraka. Unapomwamini Yesu Kristo dhambi inaondolewa, Roho Mtakatifu anawekwa. Petro alipokuwa akiendelea kusema yale maneno, hajamaliza, anaendelea kuhubiri. Kila mtu anayemwamini Yesu dhambi inaondolewa, alafu Roho Mtakatifu anayekuwa ndani ya moyo wake. So unapokutana na neno kuamini, jua imebeba vitu viwili, imebeba kuondolewa dhambi na imebeba kubatizwa na Roho Mtakatifu, yaani Yesu kuweka Roho wa Mungu ndani yako. So mpaka hapo natumai mimi na wewe tumeelewa. Tukiona Yesu anasema tubu, tukiona Petro anasema tubu, alafu muamini, anamaanisha geuka kwa njia zenu mbaya, tubuni mienendo yenu mibaya, alafu mpokee msamaha wa dhambi na Roho Mtakatifu. Yaani Yesu awabatize kwa Roho wake, Roho wa Mungu. So acha turudi tena Matendo ya Mitume 3 mstari wa 38, samani 2.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38.
Naam.
Petero akawajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kusamehewa dhambi zenyu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Yeah. Hapa kwa kujumuisha, Paulo anatuambia, anawaambia geukeni kutoka kwa njia zenu mbaya, yaani tubuni, alafu mumwamini Yesu Kristo. Manake ndani ya kumwamini Yesu Kristo ndio dhambi inaondolewa na ndio unapata Roho Mtakatifu. So kwa uwezo wa Mungu, baada ya hiyo wazamishwe sasa kwa maji, kwa jina la Yesu Kristo wazamishwe kwa maji. Umeelewa chenye anawaambia? Anawaambia geukeni kwa njia mbaya, tubuni. Baada ya kutubu muaminini Yesu, dhambi iondolewe, alafu Roho Mtakatifu aekwe ndani ya mioyo yenu. Baada ya kuwekwa Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao, baada ya kutubu Roho Mtakatifu aekwe ndani, alafu aende kwa maji, wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine anasema mbona nilibatizwa kwa jina la Baba la Mwana? Iko sawa hiyo, iko katika Mathayo na huku pia iko hivyo. Andiko alingoi andiko. Andiko lina support andiko lingine. So unaweza batizwa kwa jina la Baba la Mwana la Roho Mtakatifu, iko kwa Mathayo, kwa jina la Yesu Kristo iko pia katika nini? Iko katika Matendo ya Mitume. So kusiwe na wote wako ndani ya hiyo. So usichanganyikiwe katika hilo.
Natumai umeelewa, nami pia nazidi kuelewa. Unaweza angalia 41
Matendo ya Mitume 2:40.
40 kwanza ni sawa.
Matendo ya Mitume 2:40. Petero akawaonya kwa maneno mengine mengi na kuwasihi akisema, jiepusheni na kizazi hiki kilichopotoka.
Yeah, alihubiri injili, aliwaonya, injili ya maonyo. Aliwaonya, akawaonya, akawaonya, akawaonya maneno mingi. Mstari wa 41.
Wale wote waliopokea ujumbe wa Petero kwa furaha wakabatizwa, na siku ile waliongezeka watu wapatao 3,000.
Yeah, wale watu waliosikiza wakakubaliana, wakaamini ujumbe wa Petro, injili ilihubiriwa kupitia Roho Mtakatifu, hao ndo walibatizwa, nao ndo walipokea Roho Mtakatifu. So wezaona hakuna shagarabagara ama chochote kwamba ibada ya kupokea Roho Mtakatifu alafu watu wamekuja, hii ni ibada ya kupokea Roho Mtakatifu, umekuja vile ulivyo, alafu receive, maji yanamwagwa, vitambara vinarushwa, watu wanakimbia huku na hiyo ni confusion. Paulo anaita upumbavu, anaita ujinga. Paulo anasema huu ni ujinga, hata Yesu anasema huu ni ujinga. Mimi siwezi weka roho wangu mtakatifu katika ujinga huo. Yesu anasema no, no, si hivyo. So nisiende katika hiyo. Ndio maana Roho wa Mungu yuko katika utaratibu na umakinifu kwangu na kwako, ili tupate kuelewa, ili tusijipate katika hizo sarakasi za ujinga ambao watu wengi wamekuwa nazo. So waizaona Petro alipeana maonyo na wale waliosikia, walioamini wakakubaliana na injili na wakapokea Roho Mtakatifu. Unaweza soma Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19.
Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19. Tubuni basi mkamgeukie Mungu, ili dhambi zenu zifutwe, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana.
Yeah, tubuni mgeukieni Mungu. So hakuna venye Yesu anaweza leta Roho Mtakatifu katika moyo wa mwanadamu kama hakuna toba. So lazima kuwe na toba. So kama kuna crusade, kama kuna open air, kama kuna seminar, kama kuna kongamano la kwamba watu kwa uwezo wa Mungu wapokee Roho Mtakatifu, kuwe na revival, basi lazima kuwe na toba. Lazima injili ya toba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ihubiriwe. Lazima kila kitu kichafu kiwekwe wazi na toba ihubiriwe kupitia Roho wa Mungu. Baada ya toba ndo anaambiwa watu wamgeukie Mungu, wawe converted, wamgeukie Mungu. Ndo Yesu anayekaa katika kiti cha kiume cha Mungu. Yesu anayebatiza na Roho Mtakatifu. Yesu afanye nini? Aeke Roho Mtakatifu ndani ya mioyo ya wale ambao wamepata toba na wamepata imani ya kumwamini Yesu Kristo, dhambi aziondoe, alafu aeke Roho Mtakatifu. So lazima injili ya toba, kama kuna revival lazima injili ya toba ihubiriwe. Kupokea Roho Mtakatifu ni revival, kwa sababu wenye dhambi wamekufa na tunamuomba Yesu aeke Roho wa Mungu ndani yao, abatize nafsi na Roho wa Mungu. Hiyo ni revival. Lazima ianze na toba, si toba na wenye dhambi. Toba na kwanza watakao uhubiri, wachungaji kwanza, wainjilisti kwanza, hao kwanza waanze toba, ndio mioyo yao iwe sawa, licha kwa wako ndani ya wokovu, wao kwanza wapate toba katika njia zozote zile. Wakishapatana na Yesu, Yesu yuko tayari sasa kubatiza nafsi na roho wa Mungu. Yesu yuko tayari kupeana roho wa Mungu. Then watu wakija, injili ya toba ihubiriwe, waliochaguliwa kweli watapokea Roho Mtakatifu. Maanake ni ombi la Yesu na Yesu ndo anafanya hiyo kazi. So waona hapo Petro anawaambia repent ye therefore and be converted that your sins might be blotted out. Tubuni na mpate kugeuzwa ili dhambi zenu zipate kuondolewa. Na hapo ndio Yesu anaeka Roho Mtakatifu katika moyo wa mwanadamu. Huo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu anawaitia. Pia tunaweza ona mahali Paulo alipokea Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume 9.
Matendo ya Mitume 9, unaweza angalia kwanza mstari wa 4 mahali Paulo anakutana na Yesu Kristo, mstari wa 3,
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 3. Basi katika safari yake alipokuwa akikaribia Dameski, ghafla nuru kutoka mbinguni ikamwangazia kote kote. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unanitesa?
5.
Sauli akajibu, unani wewe Bwana? Ile sauti ikajibu, mimi ni Yesu unayenitesa. Sasa inuka uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Yeah, unaona umemaliza. Amekutana na Yesu Kristo, amegongwa na nuru, ameanguka chini. Ni muuaji mkubwa, anamtesa Yesu. Yesu anakiri mpaka mbinguni, wewe unanitesa wewe. Ukiangalia mstari wa 9, anaingia katika saumu.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 9. Naye kwa muda wa siku 3 alikuwa kipofu, naye hakula wala kunywa chochote.
Siku 3 hakula wala hakunywa, na alikuwa kipofu. Anafikiria kuhusiana, mimi kumbe nafikiri natenda haki, kumbe namtesa Yesu Kristo. Anajua yule ambaye nafikiria hakufufuka, kumbe amefufuka. So ana huzuni nyingi sana katika moyo mpaka anasema chakula sitaki. Mimi hata yani anamuomba tu Mungu amsamee, amregeshe. So unaweza ona hizo siku 3. Unaweza ona pia alikuwa anaomba, Mungu anashuhudia hivyo. Unaweza soma mstari wa 11.
Matendo ya Mitume 9:11. Bwana akamwambia, ondoka uende katika barabara iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu kutoka Tarso, jina lake Sauli. Wakati huu anaomba.
Ya, wakati alikuwa anaomba sasa, ni maombi gani? Maombi ya siku 3 bila chakula. Maombi gani? Ni maombi gani anaomba? Maombi ambayo alikuwa anafikiri anatenda haki, kumbe alikuwa anatenda maovu, alikuwa anaua damu anamwaga. Ni maombi ya kumlilia Yesu, Yesu nisamehe. Yesu kumbe ndiye. Yaani nimeyasikia yote, nimekuwa nikiyapuzia, kumbe ndiye. Yesu nisamehe. Alikuwa anatubu dhambi zake, alikuwa na huzuni ya kiungu, siku 3 hakula. Mungu anasikia mbinguni, anamwambia Ananias. Ananias ni Mkristo aliyeokoka, anamwambia wewe nenda kwa Sauli, ni chombo nilichokichagua. Anaomba sasa, bado hajapokea Roho Mtakatifu. Lakini angalia position, angalia moyo wake, maombi yake yamefika mpaka mbinguni. Mungu amemkubali. So hata akiwekewa mkono ni chombo ambacho Mungu amekikubali, kimetakasika hicho chombo. So anaweza ikiwa mkono na akapokea Roho Mtakatifu kwa sababu kimekubalika. Hafikiri uzinzi, hafikiri usherati, hafikiri chochote kiovu. So tunakuja kwa semina, tunatafutana. Hii ni semina gani ya kupokea Roho Mtakatifu? Nimekuja na skati nimeacha kifua hivi. Niko na mawazo mengine na mwingine uko na mawazo mengine, na tumekuja semina ya kupokea Roho Mtakatifu. Yesu anaona anasema huu ni ujinga. Alafu watumishi pokea handkerchief, pokea maji, kelele. Paulo anasema ujinga huu. Kwa nini? Mtu anayepokea Roho Mtakatifu ni huyu ambaye yuko hapa katika Matendo ya Mitume 9. Angalia moyo wake. Anahuzunika, analia, aoni, amepokonya macho. Anasema Mungu hata sina macho sahihi. Yesu nihurumie, niregeshe macho yangu, nisaidie. Macho hana, kipofu. So analia kweli, nilizaliwa na macho lakini sasa sina. Kwa nini nilifanya hivi? Kwa nini sikusikia? Oh Yesu nipatie nafasi nyingine. Yesu nihurumie. Vile vile kama maisha ya Samsoni. Kwa Samsoni alikuwa ameonja Roho Mtakatifu, lakini huyu ni tofauti. Lakini kuna kitu kinaoana hapa. Kilio ni kimoja. Vile Samsoni alikuwa analia, kuna uwezekano mkubwa huyu pia analia hivyo hivyo. Anajutia. Mungu akiangalia moyo, Yesu akiangalia moyo anasema moyo uko tayari, umepata huzuni ya kiungu, umepata kuniamini, umegeuka kwa njia, unahuzunika. Yesu anasema niko tayari, sasa niko tayari kumimina Roho Mtakatifu katika moyo huo. Na lazima kuwe na hiyo hali ya moyo. Naweza angalia mstari wa 17 sasa.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 17. Kisha Anania akaenda akaingia mle nyumbani, Akaweka mikono yake juu ya Sauli akasema,
Anania akaingia akaweka mikono yake juu ya Sauli akasema, ndugu Sauli,
ndugu Sauli, Bwana Yesu aliyekutokea njiani amenituma kwako ili upate kuona tena
Bwana Yesu aliyekutokea wewe uko Damaski njiani amenituma ili upate kuona tena. Unaona, alikuwa anaomba pia macho yake yaregeshwe. Anaambia upate kuona tena, alafu
na ujazwe na Roho Mtakatifu.
na ujazwe na Roho Mtakatifu. Hivyo ndo maandiko yanasema. So mtu ambaye anawekewa mikono ili Roho wa Mungu, ili Yesu aeke Roho Mtakatifu ndani ya huo moyo, ili Yesu abatize huo moyo na Roho Mtakatifu, ni mtu ambaye amejua dhambi zake, amehukumika, amehuzunika na dhambi zake, anajutia na anageuka kwa hizo dhambi, akizikiri na akijinyenyekeza kwa Mungu. Nafsi hiyo Yesu anasema iko tayari hiyo. Ekea mkono nafsi hiyo. Na wewe mwenyewe pia unaiwekea, mimi naiwekea mpaka tuwe sawa na Yesu Kristo. Endelea mstari wa 18. Immediately,
Ghafla vitu kama magamba vikaanguka kutoka machoni mwa Sauli,
ghafla vitu kama magamba vikaanguka machoni pa Sauli,
akapata kuona tena.
akapata kuona tena,
Akasimama akabatizwa.
akasimama akabatizwa. Ni wakati gani alipelekwa kwa maji? Ni wakati alitambua dhambi zake, wakati alimwamini Yesu Kristo, wakati alipopokea Roho Mtakatifu, Yesu alipoweka Roho wa Mungu ndani yake, Yesu alipombatiza Sauli na Roho Mtakatifu, ndio Sauli alienda kwa maji akabatizwa na Ananias. So tutaangalia pia Matendo ya Mitume 16, hatuko mbali kumaliza. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 30. So tunaona ubatizo wa Roho Mtakatifu ni Yesu anafanya, na lazima mtu awe amehubiriwa toba. Yesu anaangalia moyo, lazima moyo uwe tayari ndio Yesu aweke Roho wa Mungu kwa uwe moyo. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 30.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 30. Kisha akawaleta nje akisema, Bwana zangu, nifanye nini ili nipate kuokoka?
Unaweza kuanza 28
Matendo ya Mitume 16,
27, samahani, sawa.
Matendo ya Mitume 16:27. Yule mkuu wa gereza alipoamka na kuona milango ya gereza iko wazi, akachomoa upanga wake akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wote wametoroka.
Ya huyu askari amelala katika usingizi, Mungu akafungua Paulo na Sila na magereza yote. Aliposhtuka kuamka anaona milango iko wazi. So anashtuka kwa sababu wafungwa wakitoroka, wewe ndio unauliwa. Wewe unalipa maisha yako. Sasa akiona hao wafungwa wote wamekimbia, milango iko wazi, akaona njia tu ni kujimaliza, akawa anataka kulalia upanga wake. Unaona mtu amefika mwisho, mtu anataka kujiondoa duniani. Unaweza kusoma mstari wa 28.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 28. Lakini Paulo akapiga kelele kwa sauti kubwa akasema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa.
Alikuwa tayari kujiondoa duniani. Paulo akapiga kelele kwa nguvu ili asikie, usijidhuru, tuko hapa, hatujakimbia, usijiue, usijiue. Ona, huyu mtu tayari moyo wake umeondoka kwa dunia hii. Sasa anaregeshwa. Ni mtu anajutia sasa. Angalia moyo mahali umefika. Naweza angalia 29.
29. Yule askari wa gereza akaagiza taa ziletwe, akaingia ndani ya kile chumba cha gereza, akapiga magoti akitetemeka mbele ya Paulo na Sila.
Akapiga magoti. Huyu ni askari. Haruhusiwi kufanya hivi. Training yake haimruhusu kufanya hivi. Sheria ya Herode, ya Kaisari haimruhusu kufanya hivi.
Lakini anashuka anatetemeka mpaka chini. Kwa nini? Moyo wake umebadilishwa, moyo wake una change, umekuwa change. Moyo wake una tremble, anatetemeka, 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 anatetemeka. Yesu anagonga moyo wake. Yesu anafanya kazi katika huu moyo. Yesu anaufanyia huu moyo kazi. Moyo una tremble, anatetemeka, anaanguka mpaka chini magotini. Anapiga magoti, anauliza nini sasa? Mstari wa 30,
Kisha akawaleta nje akisema, bwana zangu, nifanye nini ili nipate kuokoka?
akawaleta nje akisema, Bwana zangu, nifanye nini ili nipate kuokoka? Yaani moyo wako unatetemeshwa ni kwa sababu anataka okoke. Kuna hofu kubwa imeingia ndani ya moyo wake, anataka okoke. Mioyo hii ndio Yesu Kristo yuko tayari kumimina Roho wa Mungu ndani ya hiyo moyo, kuibatiza moyo kama huo na Roho Mtakatifu. So mstari wa 31,
Wakajibu, mwamini Bwana Yesu Kristo
muamini Bwana Yesu Kristo
nawe utaokoka.
nawe utaokoka. Muamini Bwana Yesu Kristo nawe utaokoka. Kumbuka katika jina kuamini kuna muamini Yesu uondolewe dhambi na upokee Roho Mtakatifu. Kuamini ni uondolewe dhambi na upokee Roho Mtakatifu. Wakiona hali ya huyu askari tayari kuna kitu kimefanyika. Nini imefanyika kwa askari? Toba. Toba imefanyika kwa huyu askari, kwa sababu askari hawezi piga magoti mfungwa, hawezi. Lakini kuna Kristo ndani yao wafungwa, so haoni wafungwa, anaona Kristo ndani yao, yeye hajioni kama askari tena. So toba imefanyika ndani ya moyo, anatetemeka mbele za neno la Mungu, anatetemeka. Yesu anasema huyu moyo ndio nautafuta, ni Roho wa Mungu ndani. Yesu anasema huu ndio moyo nilikuwa nikiuombea. So kuna toba. Sasa wanamwambia muamini Yesu na utaokoka wewe na nyumba yako. Mstari wa 32,
Wakamwambia neno la Bwana yeye pamoja na wote waliokuwemo nyumbani mwake.
wakahubiri Injili. Injili ikahubiriwa. Injili lazima kuwe na toba, lazima kuwe hawatuonyeshwe dhambi zao, lazima uwe hii Mungu hataki, geukeni kutoka kwa akili haya, mgeukieni Mungu, alafu mpate kumwamini, dhambi ziondolewe. Yesu aeke Roho Mtakatifu ndani yenu. Next.
Wakati ule ule yule mkuu wa gereza akawachukua akawaosha majeraha yao, kisha akabatizwa yeye pamoja na wote waliokuwa nyumbani mwake bila kuchelewa.
Yeah, wakabatizwa bila kuchelewa. Kwa nini? Endelea.
Akawapandisha nyumbani mwake, akawaandalia meza mbele yao, yeye pamoja na wa nyumbani mwake wote wakafurahi sana kwa kuwa wamemwamini Mungu.
Yeah, wakafurahi sana kwa kuwa wamemwamini Mungu, wametubu dhambi zao, wamepokea msamaha wa dhambi na wamepokea Roho Mtakatifu, wakapelekwa kwa maji. So neno kuamini inamaanisha kupokea msamaha wa dhambi na kupewa Roho wa Mungu. Yaani Yesu ashabatiza mioyo yao na Roho wa Mungu. Alafu kuna tunda linaonekana, wote walikula kwa furaha. Inasema hivyo, si ndio? Ya, furaha. Mtu anapopata Roho Mtakatifu, unapobatizwa na Roho wa Mungu na Yesu Kristo, akiweka Roho wa Mungu ndani yako, huwa kuna matunda yanaonekana. Ni tunda gani litaonekana kwamba huyu amepokea Roho Mtakatifu? Tunda mojawapo ni furaha. Furaha ni tunda ya Roho Mtakatifu. Huyu mtu alikuwa anataka kujiua, lakini baada ya muda kusikia neno unaona furaha. Furaha ambayo haitokani na kujifanya, yaani furaha ambayo haikuwa, ilikuwa ni mauti kabisa, lakini tuna furaha kubwa sana. Hii furaha ni ishara ya kwamba Yesu ameweka Roho wa Mungu ndani ya huo moyo. Huyu amebatizwa na Roho Mtakatifu, amepata ondoleo la dhambi, amebatizwa na Roho Mtakatifu. So hiyo furaha tuiangalie, inatupeleka kwa matunda ya Roho Mtakatifu. Nitajuaje mtu amepokea Roho Mtakatifu? Lazima kuwe na ishara ambazo zinaonekana. Maandiko hayasemi kupiga makelele tu ama kuanguka, kuroll, kuroll, kuroll. Nasema Roho Mtakatifu anatembea. Paul anasema huo ni ujinga. So Yesu pia anasema huo ni ujinga. Na maandiko pia anasema ni ujinga. Hakuna hivyo. Ni either furaha, utu wema, lugha pia. Yes, lugha hazijabanwa. Iko katika maandiko pia ni sawa, lakini lazima zichunguzwe. Manake kuna lugha ambazo pia hazitokani na Mungu. Lazima ichunguzwe. So Walikuwa na furaha. Acha tuangalie hapo hapo pia Matendo ya Mitume 8, naweza anza 27. Matendo ya Mitume 8:27. Kuna toashi pia.
Matendo ya Mitume 8:27. Hivyo akaondoka na kwenda. Akiwa njiani akakutana na toashi wa Kushi aliyekuwa afisa mkuu mwenye mamlaka juu ya hazina zote za Kandake, malkia wa Kushi. Huyo toashi alikuwa amekwenda Yerusalemu ili kuabudu.
Ya huyu toashi alikuwa amepata toba kutoka Ethiopia mpaka Yerusalemu. Wakati huo haikuwa kazi ndogo. Ilikuwa lazima Mungu awe amekusukuma kwa Kristo utaweza kufanya hivyo. So hii ni nafsi ambayo Mungu alikuwa anaiwinda. So huyu toashi alikuwa anatoka Afrika anaenda Israeli. Wakati huo ilikuwa kazi. Sasa hiyo waweza ingia ndege ikawa tu haraka sana. Lakini wakati huo ilikuwa safari ya imani. So ilikuwa mtu akiamua kutoka Afrika mpaka Israeli, ilikuwa mtu kweli anamtafuta Mungu. So huyu toashi alikuwa amepata toba kikweli kweli. So alikuwa anasoma kitabu cha Isaia. Alipokuwa anasoma hichi kitabu alikuwa hajawahi pata ufunuo. Mungu akamtuma Filipo. Filipo alipoenda kwa uwezo wa Mungu akamfunulia, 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 akamfunulia. Wakafika mahali alimtajia kuhusiana na maji. Wakafika mahali huyu Mkushi akaona maji, akakumbuka kwa yale mafundisho amefundishwa kwamba lazima abatizwe pia. Akaona maji akamwambia Filipo, si maji ni yale, je, naweza kubatizwa? Filipo akamwambia kama umeamini. Toba ashapata. Sasa bado aondolewe dhambi na apokee Roho Mtakatifu. Akawa hana shaka kwamba yale ambao alikuwa anayasoma hayaelewi. Roho wa Mungu kupitia Filipo alimpatia ufunuo, akamuelewa Yesu kama ule mwanakondoo ambaye anaenda kuchinjwa akiwa amenyamaza. Akawa amemuelewa Yesu ndiye Kristo, na ikawa imefunuliwa hivyo kwake, na ikawa ndio wokovu wake. Tunaweza soma mstari wa 27, 37 samani.
36.
Sawa, 36 ni sawa.
Matendo ya Mitume 8:36. Walipokuwa wakiendelea na safari, wakafika mahali palipokuwa na maji. Yule towashi akamwambia Filipo, tazama hapa kuna maji, kitu gani kitanizuia nisibatizwe?
Nasema hapa kuna maji, nini kitanizuia? Sasa hapa kuna maji kwa sababu ashapewa ufunuo kwamba huyu ambaye alikuwa anaenda kuchinjwa mwanakondoo ni Yesu Kristo. Sasa shamwamini kwamba ile andiko lilikuwa sielewi. Leo limefunuliwa, nimemuelewa huyu kondoo ni Yesu Kristo. Nimemwamini Yesu Kristo. Nimemwamini, nimemwamini. Anaona maji, anasema si maji yale. Nini kitanizuia nisibatizwe? Filipo anamwambia,
Filipo akamwambia, kama ukiamini kwa moyo wako wote unaweza kubatizwa.
ya ukiamini kwa moyo wako wote unaweza kubatizwa.
Akajibu, naamini ya kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Akajibu, naamini ya kuwa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Hiyo ilikuwa imetosha. Hiyo ilikuwa imetosha kufunuliwa. Imetosha kuokolewa. Dhambi zake zikaondolewa, alafu akapokea Roho Mtakatifu, alafu akapelekwa kwa maji. Yesu ndo anabatiza kwanza. Mtu akimwamini Yesu, Yesu anatoa dhambi, anaweka Roho Mtakatifu. So ukiona ukiamini, mtu akiamini tu, hiyo ni kazi ya Yesu. Dhambi inaondolewa, Yesu anaweka Roho Mtakatifu. Baada ya Roho Mtakatifu anaongozwa kwa maji. Weza soma 38.
Naye akaamuru lile gari lisimamishwe, wakateremka kwenye maji wote wawili, yule mtowashi na Filipo. Naye akambatiza. Nao alipopanda kutoka kwenye maji, ghafla Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, naye mtowashi hakumuona tena, lakini akaenda zake akifurahi.
Akaenda zake akifurahi. Akaenda zake akifurahi. Kuna kitu kimeingia ndani ya moyo wake. Roho Mtakatifu, furaha. Inaweza kuja baadaye, kwa wengine inaweza kuja baada, kulingana tu na venye maandiko pia imeweka. Kuna wengine wanapokea, wanabatizwa, Wanaishi hawana Roho Mtakatifu kama Matendo ya Mitume 8, Simeoni mchawi na wale wengine. Mitume wanawekea mkono wanapokea Roho Mtakatifu. Na kuna wale ambao wanasikia neno, akina Kornelio, dhambi inaondolewa, wanapokea Roho Mtakatifu, ishara zinaonekana, wanaenda kwa maji. So nisifungike katika njia zozote zile, lakini kitu cha msingi ni kwamba lazima kuwe na toba kamilifu, lazima kuwe na imani. So tunaona anaondoka akiwa na furaha fulani, tunda la Roho Mtakatifu. Nitajuaje nimepokea Roho Mtakatifu? Tumeona watu wawili so far. Tumemwona yule jailer askari apokea Roho Mtakatifu na akiwa na furaha, alafu tunamuona huyu Mkushi. Tukimalizia tukiangalia Mathayo 16, tutasoma vitabu viwili, Mathayo 7 mstari wa 16. Utajuaje kwamba huyu mpendwa amepokea Roho Mtakatifu? Uko kanisani, we ni mtumishi, we ni mshirika, utajuaje kwamba umepokea Roho Mtakatifu? Kwanza baada ya toba, baada ya huzuni ya kugeuka kutoka kwa dhambi, na baada ya kusikia neno na kuwa na hakikisho kwamba dhambi zako zimetolewa na kuna kitu kitawekwa ndani yako na matunda yataonyesha. Matendo ya Mitume Mathayo 7 mstari wa 16 mpaka 20.
Mathayo Takatifu 7:16. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma? Vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. 18. Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hawezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Hivyo kwa matunda yao mtawatambua.
Ya Yesu anasema hivyo hivyo, kwa matunda yao mtawatambua. Tuombe amesema, "Ho, nimepokea Roho Mtakatifu." Yesu anasema angalia matunda yake. Matunda yake ni nini? Bado anaogelea kwa usherati. Nilikuwa kwa semina nikapokea Roho Mtakatifu lini? Wiki mbili iliyopita. Umekuwa ukiishiaje sasa? Nilianguka kwa usherati hapa kidogo. Bado masturbation inanisumbua, bado naangalia pornografia. Huyu mtu hajapokea Roho Mtakatifu, bado yuko katika toba. So ukipokea Roho Mtakatifu, Yesu anasema utajulikana kwa matunda. Na matunda ya Roho Mtakatifu yataonekana. Yesu anasema mti mzuri hauwezi kutoa matunda mabaya. Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu, ni nzuri, ni takatifu. Ikiwa ndani yako utatoa matunda matakatifu, furaha itaonekana, amani itaonekana, maisha masafi yataonekana, upendo utaonekana. So Yesu anasema nitajuaje mimi, utajuaje wewe, utajuaje wale wengine, utajuaje wale unaowahubiria? Yule ambaye anasema ni kama nimeokoka, utajuaje ameokoka? Matunda. Matunda. So tukiangalia Wagalatia 5 mstari wa 22, haya ndio mojawapo ya matunda tunapaswa tuyangalie. Haya ndio mojawapo ya matunda, licha ya kuwa kuna mengine kama utakatifu, utiifu kwa neno la Bwana, ufunuo kwa neno la Bwana, kuielewa sauti ya Bwana, kuelewa Injili, kuishi maisha ya haki, kutii amri za Mungu. Ukikosolewa unashuka, unageuka kutoka kwa ile njia mbaya. Haya ni baadhi ya matunda. So pia baadhi ya matunda ambayo ni msingi yako katika Wagalatia. Yesu anasema utawajua kwa matunda, utawajua kwa matunda. Roho Mtakatifu ana matunda, Yesu ana matunda.
Wagalatia 5:22.
Naam.
Lakini tunda la Roho ni upendo.
Lakini tunda la Roho ni upendo. Yesu anasemaje kwa Mathayo 7:19
Utajua kwa matunda yao.
20? Yesu, utawajua kwa matunda yao. Utawajua kwa matunda yao. Tunajuaje mtu amepata Roho Mtakatifu? Yesu anasema utajua kwa matunda yake. Kwa nini? Wagalatia 5 mstari 22.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Tunda la Roho ni upendo. Utakuwa na upendo, utakuwa na furaha kama toashi, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi,
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Kiasi
kiasi katika mambo. Okay, kiasi
katika mambo kama haya hakuna sheria.
katika mambo kama haya hakuna sheria.
Hayo ndio matunda ya Roho Mtakatifu. Mtu atakuwa hivyo. Kiasi haimaanishi hapa, na usielewe vibaya, haimaanishi eti nasoma neno kidogo, nasikia mahubiri kidogo. Kiasi ni neno ambalo linatumika kama self control. Self control ni umeona mwanamke, zamani ukiona mwanamke tu unataka tu ulale naye. Unataka umkumbatie tu kidogo, umshike, usikie raha ndani ya moyo. Lakini unapopokea Roho Mtakatifu, ama mwanaume pia, unataka tu akushike, unapopokea Roho Mtakatifu unakuwa na self control. Unaweza kudhibiti mwili wako kupitia Roho Mtakatifu. So hiyo ndio self control inaongelewa hapo, lakini kwa neno, soma neno sana, hubiri sana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, omba sana, hakuna kiasi katika kuomba, omba sana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, fundisha sana, hubiri sana. Acha tuamini na tuombe, na naamini kwa uwezo wa Mungu sehemu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, ujumbe huu umekuwa wazi, licha kuwa naamini Mungu atazidi kuweka wazi zaidi. Tuamini na tuombe. Mnaweza kuomba Sam.
Baba, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu wa imani, tunakushukuru kwa ajili ya ufunuo wako wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana, tujalie mahali popote tumepungukiwa katika njia zako na amri zako, e Bwana. Tuongoze Bwana katika njia yako iliyo nyofu. Tuongoze Bwana katika wokovu wako Bwana. Na wale ambao walio mbali Bwana, pia Bwana wasikie hii Bwana na iwe teke kwao Bwana. Wale waliopokea Roho Mtakatifu wazidi kujawa na Roho zaidi. Na wale ambao Bwana ambao hawajapokea Roho Mtakatifu, fundisho hili Bwana wafanye wabatizwe kwa Roho wako Mtakatifu.
Ndio Bwana.
Wale hata walio katika toba Bwana wajue kwamba ni kwa siku chache, ambao maandiko yanasema kwa siku chache tu walibatizwa na Roho Mtakatifu. Na Bwana, maandiko yako yanasema kwamba siku ya wokovu ni leo na muda wa wokovu wa kutuokoa ni sasa Bwana.
Ndio Bwana.
Nataka uokoe kila nafsi ambayo ziko tayari, ambazo ulizichagua kabla misingi ya ulimwengu.
Ndio Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana, yale ambayo hatujaomba Yesu upande wa kuume tuombee. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Tafadhali Bwana. Amen. Sema neema, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Baba yetu, Father what in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thy is the kingdom, the power, and glory forever and ever. Amen. Asante.